Lakini walisikia statement za waziri wetu kwamba hatutanunua, hatutakubali. Sasa that was nonsense. Mheshimiwa Rais, tutanunua sukari kutoka Uganda.
Karibu Final Media TV. Kama bado haujasubscribe, hakikisha unabonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hii yameandikwa subscribe. Kisha bonyeza alama ya kengele. Pia usiache kucomment, kulike na kushare video zetu. Asante.
Alafu tunaagiza sukari kutoka nje. Mheshimiwa Kuriswa, hiyo inakuwaje hiyo? Tunatupa miwa alafu tunaagiza sukari kutoka nje. Tumelaaniwa? Ni laana hii.
Ni uagizaji wa sukari ya nje kwa sababu ndani tunazalisha.
Watu pale Wizara ya Kilimo kazi yao ni kutoa vibali tu, na ninafikiri hao wote uje wafukuze wote tu pale, hawa they are useless. Kazi zao ni kutoa vibali, ndivyo wamekuwa wakiishi, vibali vya sukari. Bado wako hao watu wale, ukawatoe wahamishie kwingine ambako hawatoagi vibali. Kama kuna vibali vya chanjo za mbwa wakatoe huko. Kila siku ni vibali, na vibali vile ni vya forgery vya ajabu. Wanapewa watu vibali hata wale ambao hawajawahi kusafirisha hata sukari. Halafu wakishapewa wanakwenda kuuza hivyo vibali. Wanapewa wengine wanachama wa CCM, wengine wa vyama vingine. Chukua hichi kibali, naye anakwenda kuuza kwa wale wanao supply. Nafikiri huo mtindo ni mbaya. Waziri, kawatoe wote wale wanaotoaga vibali pale wizarani kwako. Ndani ya siku 3 kawatoe. Wapangie kazi nyingine. Kama walisomea kutoa vibali, watapangiwa kutoa vibali. Mbona viko vibali vingine vya kulima? Haiwezekani. Wamekaa pale, they are so specialized. Na wale ndio special kwa ajili ya kupewa rushwa. Kwa hiyo waziri, nakuachia hiyo kazi. Waziri wa biashara kasimamie hilo. Ninyi maprofesa wa Wizara ya Kilimo na nini mkafanye hiyo kazi. They should get out. Tunataka twende mbele. Mambo ya kudekezana haya tunachelewa. Na watu hao watoa vibali hawawezi wakafurahia pakiona viwanda vinafanya kazi. Hawatataka. Kwa sababu kazi yao ni vibali, na hivyo vibali ndio vinawafanya waishi mjini. Nafuu waondoke tu waende kwingine. Waziri kawatoe hao, hapana kabisa. Yaya hamna hamna. Wawe wamesoma wamefanya nini, wapeleke kwingine huko. Wengine walete kwangu.
Na mgogoro huu uliingia mpaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sukari ya Mahonda hainunuliwi bara, lakini mbona huku huku mahitaji ni makubwa kuliko mnachozalisha? Mnagombana nini? Watu wamekaza misuli wanazungumza jambo hilo, lakini ukieleza halieleweki. Mahitaji ya sukari tani 36,000, uzalishaji tani 6,000. Mmeweka mipango mibovu na hatuwezi kuendeleza mpango mbovu. Si mmenielewa anachosema? Na katibu mkuu nielewe vizuri, ukirudi kapange vizuri. Zuieni vibali vya nje mpaka sukari ya ndani inunuliwe. Huyu ana manufaa zaidi kuliko analeta kutoka nje. Kiwanda hiki kinazalisha tani 6,000, zinabaki vipi Gohari? Haiwezekani. Tumemuita mwekezaji, amewekeza mahitaji alichowekeza nchini tani 36,000, yeye anazalisha tani 6,000, alafu zibaki bohari. Alalamike sina soko. Soko silipo. Ataiuza sukari yake yote tani 6,000, bado kuna wengine wataruhusiwa kuleta tani 30,000. Huyu 6,000 hana tena, ndio wa ndani, anatulipa kodi, anaajiri, anawasaidia wakulima kulima, tunamwacha na sukari yake, tunakumbatia za nje. Huo sio utaratibu mzuri, sio utaratibu mzuri hata kidogo. Nimemwambia katibu mkuu waende wakakae na waziri wake warekebishe mfumo huo. Lazima tulinde wawekezaji wa ndani, lazima tulinde bidhaa zinazozalishwa ndani, na tunaweza kuweka mpaka sheria ya kumlinda mwekezaji wa ndani. Waziri aandae mswada apeleke bungeni Baraza la Wawakilishi wa kuwalinda wawekezaji wa ndani. Bidhaa hizi zimepitishwa na taasisi yetu ya nchi ya viwango ZBS, TBS ina ubora. Kwa nini ibaki ghalani wakati nchi inahitaji zaidi? Huyu anazalisha kidogo bado anashindwa kuuza. Huo ni mpango mbovu.